Sasa mwanangu kama unavyoona fresh. Na furaha nashukuru, yani na furaha na naamini wewe unajua mimi wife uko namkubali.
Eh.
Wewe unajua Madija mimi namkubali. Unanikuta kipindi kile umenikuta hapa sina hata raha, nakwambia yani kwamba kama nimechanganyikiwa design. Lakini sasa hivi nashukuru kwamba mke wangu karudi. Ah, tunakula bata fresh.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali inayoendelea mtaani. Aliyekaa mbele yako bwana anaitwa Brother Hassani. Brother Hassani hapa ndo bwana harusi mpya mjini. Amekaa hapa kwa muda mrefu sana, matatizo fulani yametokea, lakini tupo naye hapa bwana, ametuita yeye leo mwenyewe atuambie tuje tuongee kidogo bwana. Bro, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida mzee, tunaona kama staili za mtoko fulani hivi. Vipi, unataka utoke au nini?
Ulijuaje mwanangu? Hapa nataka nitoke ujue. Nafikiri si nimewaita wenyewe. Mimi ndo nimewaita eh.
Eh,
Kwa kama hivyo nini, nimewaita nije kueleza. Nafikiri kwanza nashukuru mke wangu juu amerudi.
ndio.
Kama nilivyokuambia mke wangu karudi. Kwa hapa yenyewe kwa mtoko nataka nitoke kwanza, mimi mwenyewe nimepewa tu ruksa, naenda kutembea kama dakika 5 dakika 10 then narudi home. Ila mke wangu yupo ndani. Amelala sasa hivi.
Wife karudi bwana.
Amerudi fresh mwanangu.
Naona umefurahi kinoma yani, manake tulikuwa nakuta hapa kinyonge wewe, wife mwanangu simuoni bwana siku ya tatu hii.
Sasa hivi mwanangu kama unavyoona fresh. Na furaha nashukuru, yani na furaha naamini wewe unajua mimi wife uko namkubali.
Eh.
Wewe unajua Madija mimi namkubali. Unanikuta kipindi kile umenikuta hapa sina hata raha, nakwambia yani kwamba kama nimechanganyikiwa design. Lakini sasa hivi nashukuru kwamba mke wangu karudi. Ah, tunakula bata fresh.
Umempa surprise gani alipofika tu kwanza?
Ah, surprise nyingi, nyingine siwezi kukwambia. Ila zipo nyingi. Lakini surprise kubwa tu kwamba surprise kubwa ni ya ndoa. Alinipigia tu kwamba mke wangu sasa hivi tufanye yani haraka sana tufunge ndoa.
Kwa hiyo manake maandalizi ya ndoa uhakika saizi ndoa inaenda kufungwa.
Maandalizi yako fresh, yani maandalizi moto moto, sema mambo yamepamba moto, ndugu mwandishi, nakwambia soon hapa ndoa inafungwa.
Ah,
Ndio hivyo.
mzee unaoa.
Naoa mwanangu.
Vipi yale majukumu sasa leo karudi mwenyewe mwenye majukumu yake vipi utaendelea nayo wewe habari za kuoshaosha vyombo zile kupiga deki na nini au inakuwaje kwanza?
Ah, kuosha vyombo, kupika si vitu ambavyo vya kawaida, namsaidia mke wangu. Naweza nikaendelea mimi, akiamua mwenyewe aendelee yeye fresh tu.
Akiamua yeye aendelee vipi wakati tunajua mwanaume anatakiwa katafute pesa, mama abaki nyumbani kidogo.
Ah, sawa, naweza nikaenda kutafuta na nikarudi nikaendelea na shughuli za nyumbani kama kawaida.
Saizi amekuruhusu safi unatoka.
Sasa hivi kaniruhusu fresh, natoka naenda kupiga story kijiweni na washikaji, narudi home kama kawaida.
Umeshaenda kijiweni kwanza?
Ah, kijiweni nimeenda jana. Jana nimeenda kwa washikaji bwana, vipi sinajua zile mwanangu hatuja kuona kitambo.
Eh. Eh.
Nasikia umefungiwa ndani, sijui nini zile. Ah, mambo mengi sinajua stori za washikaji kijiweni.
Eh.
Ila ndo kama hivyo story na washikaji hivi na hivi, nimerudi home kama kawa.
Unawajibuje wale wanaosema huyu jamaa anapenda ganda la ndizi bwana kuteleza tu?
Ah, hayo si maneno ya kijiweni ndugu yangu, maneno ya masela.
Eh.
Mimi naambia fresh, acheni niteleza, lakini mimi ndo naoa. Na washikaji wenyewe nimeenda kuambia kwanza taarifa ya ndoa pia nimeenda kuwapelekea washikaji.
Okay, wanasemaje washikaji?
Naambia wanangu bwana mimi naoa, oh, wengine wewe utamuaje bwana mama kama yule mtu mzima sijui nini, comment kibao sijui maneno. Ah, jamani, nyinyi washikaji zangu nimewaambia bwana mimi nimekuja kwa swala la nini? Kuwafahamisha kuhusu swala la ndoa. Kwa hiyo wanangu nahitaji mnisupport.
Ndio.
Wengine wamesupport fresh, wengine ah bwana si hatuwezi kuzuia harusi kama hiyo, wewe mama kama ule mbibi, sijui mtu mwenyewe sijui mchawi, maneno kibao. Kwa hiyo kama hivyo.
Yale maneno ya washikaji vipi yanakuwa kidogo yanakupa uoga uoga fulani, yanakukata, unachukia chukia au unachukulia kawaida tu?
Ah, mimi nachukulia kawaida, wala nisumbui. Hawanisumbui kwa sababu watu wenyewe kwanza wataingiliaje mapenzi yangu?
Ndio.
Mimi na maamuzi yangu na nimewaambia bwana washikaji, washikaji zangu sawa, tupo wote kitambo. Mbona kuna wengine mna maisha yenu na wake zenu, wengine wamewazidi umri pia, lakini si kila mtu na maisha yake. Kwa hiyo kama mtanisupport kwenye swala la ndoa fresh, ambaye hata nisupport fresh, lakini ndoa iko pale pale.
Okay. Unajua bwana, katika uumbaji Mungu alianza kwanza kumuumba Adamu. Si unalijua hilo?
Naelewa, kaumbwa Adamu, amekuja Hawa.
Kwa hiyo kwa kifupi Adamu alikuwa mkubwa kuliko Hawa.
Of course mimi sijafuatilia sana kwenye maandiko, lakini naamini kama hivyo. Alianza Adamu, amekuja Hawa. Kwa hiyo hata sisi kwanza si Waislamu pia, kwa sisi Waislamu tunavyoamini. Unajua mimi mtoto wa Kiislamu, unajua. Kwa hiyo sisi tunaamini hata mtume mwenyewe alimuoa mke wake na imekuja tena Bi Khadija yule yule. Umeona jina la ukwe Mama Khadija. Mtume alimuoa Bi Khadija mke wake. Mtume mke wake alikuwa na miaka 40. Yeye mtume alikuwa na miaka sijui 20. Kwa hiyo sasa uone kama ni sunna unasema.
Kwa Kwa hiyo unatembea mule mule.
Mule mule. Kwa hiyo sasa sioni ajabu. Vitu mpaka kwenye vitabu vipo. Mtume kwamba alishafanya sembuzi sisi.
Kwa maana yake alifunga naye ndoa.
Mtume sikaoa kabisa. Alimuoa kwamba ni mke wake Bi Khadija na miaka 40 na miaka 20. Sasa mimi mtu wa miaka sijui 28 shindo kumuoa mtu mwenye miaka 40.
Kwa kifupi alikataa zinaa.
Zinaa alikataliwa, ndio mimi nataka nioe.
Na unaishi naye tayari.
Sawa kwamba kwa sababu tunaishi kabla hatujafunga ndoa. Lakini sio mimi mtu wa kwanza kufanya hivyo. Mbona watu wengi wapo wameishi kabla hawajafunga ndoa ndo alafu baadaye wamefunga ndoa.
Kama unamfuata mtume alitakiwa ufuate, alikuwa anafanya yeye, alikuwa anafunga kwanza ndoa.
Sawa, kwa hili nimesema sawa. Nimekubali kwa sababu kwa sasa hivi kwa karne hii useme eti kwa sisi binadamu wa sasa hivi kwa karne hii si vijana kwamba eti uoe mwanamke ambaye kwamba eti bado tu haujawahi hata kunini kulala naye, si kwamba kuishi naye niseme. Niongee kidogo kini.
Unaanza mwanzo.
Kwamba iko kitu la swala gumu sana.
Lazima ujue kabisa ladha kabla ya kununua chakula.
Huwezi kuziba mbuzi kwenye gunia wewe.
Kwa hiyo bro, ungeona nini hapo usingemuona mama, usingemuoa mama Khadija? Labda ungeona ana kitu gani ungesema hapana, hapa sioi.
Kwamba kabla sijakutana naye.
Hivyo sasa yani kwamba kabla hujakutana naye sasa si umeamua kukutana naye umjue kabisa ndio umuoe. Ungekuta na nini usingemuoa?
Swala lako gumu lakini jepesi. Ingetegemea kwamba nimemkuta na kitu gani, kwamba labda huwa na kasoro gani. Hizi kasoro nimeziona hizi, bwana hazijanishawishi kuwa naye. Lakini mimi naamini kwamba Khadija amekutana naye, sidhani kama ni mwanamke ambaye alikuwa na kasoro kwangu mpaka imefikia hatua ya kutaka kumuoa. Ni mwanamke ambaye ana kila sifa ambayo mimi nilikuwa nahitaji.
Amekwambia alikuwa wapi? Maana yake wewe kila siku ulikuwa unasema bwana mimi aliondoka tu naenda sema naenda kwenye shughuli yake mpaka leo simuoni. Hebu tuambie hapo, ameshakwambia kwamba nilikuwa sehemu fulani?
Hapo unajua ndo kwanza amerudi jana. Kwa hiyo sijapata muda wa kuongea naye mambo mengi, si unajua. Sijaongea naye sana kwa kirefu zaidi tu kwamba alivyokuja, muongea tu mambo yetu bwana, inakuwaje kwanza ule hivi na hivi ulikuwa wapi? Yaani kwamba hajanieleza kwanza alikuwa wapi kiundani, kwamba unajua alikuwa nikae kwanza ni atulie kwanza, atulize akili. Kwa hiyo lazima kwamba nimdadisi baadaye tutaongea na ataniambia tu alikuwa wapi. Sidhani kama alikuwa labda kwenye issue sijui issue mbaya, labda kwamba alikuwa kwenye mambo ya sijui ya ushirikina kama mambo alikuwa anasikia. Mimi naamini labda alikuwa kwenye mambo yake tu ya biashara. Of course ni hivyo itakuwa.
Mke anaondoka wiki mbili, hujui alipo, anarudi. Hilo nilitegemea liwe swali la kwanza, ulikuwa wapi muda wote?
Ujue mimi kwa sababu nilikuwa nishanizoesha hata mwanzo nilikwambia anaweza kaondoka akakaa hata siku 3 siku 4 akarudi fresh. Na mimi mke wangu ameenda kwenye mambo yake karudi, muda mwingine anarudi usiku, muda mwingine namkuta labda asubuhi mtu hayupo kitandani, kama nilikwambia mwanzo, nilikwambia kuna muda namkuta anatoka tu kitandani, mimi naamka simuoni. Kwa hiyo bwana yuko kwenye mambo yake. Kwa hiyo mimi kwamba sikushtuka sana kusema kwamba kakaa wiki 2 huko, kwamba nikajua labda kaenda wapi, lakini kweli kuna ule nini wasiwasi ulikuwepo. Mtu alikuwa kafa, akapata matatizo gani hivi na hivi, labda akapata ajali, kwa vitu kama hivyo. Ila naamini kwamba sababu kasharudi, ndugu mwandishi, wewe utajua tu kwamba utakuja kujua kwamba alikuwa wapi.
Yeye kama alikuwa kwa mwanamume mwingine.
Sidhani kama alikuwa kwa mwanaume, asingerudi na mimi.
Huwezi kudhani kwa sababu wewe umerogwa.
Alafu mimi sijarogwa. Hiyo kauli hiyo naomba iache, mimi sijarogwa. Nimerogwa vipi? Mtu anajielewa kama hivi? Naongea na mtu alorogwa, naongea na wewe kama hivi.
Yaani kuna vitu fulani kwamba unakuwa unafichwa usiwe unauliza, kwa sababu hilo swali litakuwa lile la kwanza, mke wangu ulikuwa wapi? Na hapo hapo tena bado umerudi tu nasema cha kwanza ni kufunga ndoa. Hapo huoni kama kuna madawa hapo napuliziwa ndugu yangu?
Hamna madawa bwana, hayo ni mapenzi. Alafu mimi siamini katika hayo mambo bwana. Kwanza mimi ninachokwambia ndugu mwandishi, mke wangu nashukuru kwamba karudi salama, yuko vizuri, hana tatizo lolote. Kwa hiyo kikubwa nimewaita hapa nije kuwapa taarifa za ndoa. Hayo mambo mengine naomba tuachane nayo kwamba karudi sijui eti sijui alikuwa kwa mwanaume. Hapo bwana unataka kunichonganisha.
Ukirogwa uone, ukipenda uone.
Yeah. Ni kweli hata yeye akipenda aoni, akiloga aoni, japokuwa kwamba mimi sijaroga nakwambia. Kwanza mimi hajaniroga wala mimi sijamroga. Haya ni mapenzi imetokea, tunapendana jamani. Mbona muelewi?
Ule mpango uliokuwa unatuambia kipindi kile unajaribu kukimbia uende nyumbani lakini unajikuta tu umerudi tena hapa hapa, vipi?
Hilo nakubali. Kuna kipindi baada alivyoondoka kama nafikiri nikwambia ile swali uliniuliza. Kwamba nikakwambia kuna muda alikuwa kweli natamani nirudiane hata na Tiffah kwamba nafika kipindi naona mbona kama humu nimekuwa kama vile mfungwa, sielewi kwamba mke wangu yuko wapi, kwamba na isitoshe hata wale watu walikuwa wanachanganya changanya humu ndani wale. Nikaona kama natamani kwamba nirudi kwa mke wangu, lakini kwa sasa hivi mimi naamini mambo yashaisha, mke wangu karudi, kila kitu kitakuwa sawa.
Mawazo kusema kweli kurudi tena kwa Tiffah, naona hayapo tena.
Na ile ya kwamba ulikuwa unatamani uondoke hapa nyumbani, hutaki kuondoka tena.
Ah, siwezi kuondoka tena. Mke wangu karudi, sina ondokaje? Mke wangu kasharudi, naondoka naenda wapi?
Sawa. Aliporudi kuna vitu gani amevifanya ambavyo umeona kama labda kuna utofauti fulani? Hebu tuambie kidogo. Najua mke akisharudi utaona tu hapa kuna utofauti, labda kafanya hiki kafanya hiki, vile vitisho tisho, yale mauzauzo ulikuwa unayapata uyapati tena.
Mauzauza kiukweli sikumbuki, hamna alichokifanya, sidhani kama kipo, ila tu jana aliniwekea maji wakati naenda kuoga, kuna vitu kama nilivyoona kwenye maji, sijui miti miti, sijui dawa dawa gani, sema mimi sikujali. Mimi nikaenda kuoga tu, na bwana labda nimewekewa midalasini, sijui vitu unajua kuna yale mambo mapenzi ya kitanga yale umewekewa nini sijui dawa nini marashi marashi miti miti sijui ile, nikaamini hivyo, lakini vile vitu nilivyoona mimi sijajali, nimeenda kuoga fresh.
Mapenzi ya kitanga. Yale mauzauza vipi kwenye nyumba leo hayajatokea? Maanake kila siku ulikuwa unatuambia natamani kuondoka kwa sababu kuna mauzauza mengi, mara wanakuja wananipiga mgongoni nimelala, mara wanatokea uvunguni wamevaa manguo meusi.
Ah, yale mimi naamini bado hajatokea. Sijaona tangu alivyorudi mwenyewe sijaona. Lakini kwamba kwa sababu yeye mwenyewe si ndo anajua wale ni watu ambao mwenyewe anawajua, kama hivyo kipindi ambacho mimi nilikuwa nawapa chakula, ananiambia nikawapa chakula nini na nini, kipindi kaondoka hapa kule wamenisumbua, lakini tangu arudi jana bado hawajatokea. Sijabishana nao.
Umemwambia yeye kwamba kuna watu aina hii na hii walikuwa wanatokea hapa?
Of course bado sijamwambia, kwa sababu nimekwambia sikarudi jana. Kuna mambo mengi ya kuongea naye. Nafikiri nitamwambia bwana, wale watu vipi, mbona walikuwa wananisumbua? Yeye ataniambia tu kwamba alikuwa na watu gani, labda kwamba walikuwa wanahusika na nini humu ndani.
Kwa hiyo swala la kwanza uliloliona wewe ni kuhusu tu ndoa, hujaona hata hivyo vyote umuulize vitu muhimu.
Kikubwa ndoa. Nyinyi si nimewaita mimi. Nimewaita mimi kikubwa tuongelee swala ndoa bwana, mimi na Mama Khadija very soon ndoa inafungwa, mipango ya ndoa inaendelea kwa soon jamani. Mtawalika wanangu.
Kuhusu ndoa ni maandalizi unayafanya wewe au wao ndo wanakupa taarifa kwamba tumeshafanya amefikia?
Mimi si ndio kila kitu. Mwanzo mimi nilikuwa nipo ndani pale alipoondoka mke wangu, mama yangu ndio alikuwa anasimamia kila kitu. Nafikiri karudi mke wangu, tumeongea jana bwana, masuala yetu ya ndoa hivi fresh. Nikamwambia bwana, ngoja nimpigie simu bi mkubwa. Nikampigia bi mkubwa fresh, bi mkubwa kaniambia kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo ili swala ndio lisichelewe. Soon wasije watu tena wakaingiza mikono yao tena mambo ndoa ya sini yakavurugika tena yasifanyike.
Hebu wape neno moja wale washikaji wa kijiweni wanaoangalia huyu mshikaji anapenda tu mtelezo, anaenda kuoa mama mtu mzima. Mzee.
Mimi nawaambia kwanza sipendi mtelezo. Hiyo kauli kwamba mimi sipendi napenda mtelezo. Wao labda ndo wanapenda mtelezo. Mimi sipo kwenye mtelezo babu. Mimi nipo na mke wangu na mimi nikutana naye mke wangu ananipenda nampenda. Kwa hiyo maneno ya kijiweni ushazoea ndugu yangu, wewe uje kukutana nayo. Kwa hiyo mimi nawaambia tu bwana, nishaenda nishawaambia. Suni jamani, nafunga ndoa na Mama Khadija. Kwa hiyo atakayenisupport fresh, ambaye atakataa kunisupport fresh.
Na labda Latifa alikuwa anajipa moyo anaweza kukurudisha tena wewe muendelee na mapenzi yenu. Unamwambiaje?
Nacheka lakini si kwa dharau, kuna siku. Mimi namwambia tu bwana, kiukweli mwanzo alikuwa na mawazo hayo. Lakini sasa hivi kwa sababu mke wangu kasharudi, aamini kwamba mimi bwana nafunga ndoa na Mama Khadija. Na mimi nitakuwa naniangalia kama ananisikia popote alipo, mimi nafunga ndoa na Mama Khadija.
Kuna maneno yote ungetamani kuongea hapa mwishoni, nikupe nafasi hii uongee tumalize kabisa.
Ah, maneno kuongea yale yale. Yaani mimi kwa nakazia pale pale kwenye ndoa. Unajua nitaongea jambo gani zaidi ya jambo la ndoa? Nimewaita jambo la heri, jambo la heri hata Mungu mwenyewe anapendezwa nalo.
Jambo la heri.
Mambo ya kukaa tushaka tushazini muda mrefu, haitaki kwa tuingie kwenye jambo la heri, si Waislamu. Suni hapa sherehe zinafanyika jamani. Naomba jamani mje, naoa. Suni nitawaambia ni tarehe ngapi mwezi wa ngapi kama mnaniangalia.
Okay, asante kwa muda wako.